Kuna swala la kazi, kuna swala la ajira. Ukirudi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ajira ziliahidiwa takriban milioni 8. Mtu wa kawaida anaweza akajiuliza hizo ajira ziko wapi? Ajira zilizoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekelezwa kwa kipindi hichi, ambayo ilikuwa ajira zenyewe zinagusa kundi kubwa la vijana, ni ajira rasmi na ajira zisizokuwa rasmi. Na nikizungumzia kuna ajira, kuna kazi, kuna utofauti hapo. Ajira ni kazi ambayo ina mkataba kati ya mwajiri na mwajiriwa. Lakini leo ukimzungumzia bodaboda ama afisa usafirishaji kama bajaji, hiyo ni kazi. Ukimzungumzia mkulima, hiyo ni kazi ambayo inampatia kipato. Tuache kwenye ajira zile ambazo ni rasmi, lakini kuna kazi ambazo zimepatikana kupitia miradi mbalimbali ya kiuchumi ambao pia na sekta mbalimbali zenye mnyororo mkubwa sana wa kiuchumi. Mfano sekta ya kilimo ninayoizungumzia leo. Leo hii Dakisa, nikwambie, kilimo kilikuwa kinaonekana ni cha mtu duni. Lakini leo vijana wamehamasika sana kupitia kilimo. Angalia tu kwenye kushoot mara tano ya budget kutoka kwenye bilioni 294 mpaka leo tunazungumzia takriban trilioni 1.2.